Bwana, karibu sana tena sana. Mimi naitwa Bago Boy ama Bigo Bigo, safi napendeza BMC. Sasa leo kidogo kuna utofauti na vile tofauti ambavyo tulishazoeaga sisi kuangalia. Sawa. Leo nataka tujue mpango mzima wa mtu mpaka anafikia stage, picha yake inawekwa kwenye tangazo pale au kipindi chake, tangazo lake baada ya yeye kujitengeneza linakuwa tayari limeshawekwa katika linakuwa tayari limeshawekwa katika listi na linaanza kuruka katika TV, na tujue issue nzima uwaga unaupatapata vipi ule mchongo, yani issue nzima inakuwa vipi mpaka mtu unaupata ule mchongo. Sawa, karibu sana tena sana, tuna shonda naanza hivi sasa. Yechu yechu mwanangu mjusi kakumbatia gogo goma mpaka liamba dubli dubli, sawa hivyo yani, enjoy. Bwana, issue nzima kama nilivyokuambia awali, sawa, tuweze kujua yani mchongo unapatikana vipi hasa mpaka mtu anapata ile dili ya kufanya yeye tangazo. Sawa, mimi nipo na Mac Biba leo, nitapiga naye story atuambie sababu alishawahi kufanya tangazo, yani aliupatapata vipi mchongo mpaka inafikia stage mtu anawekwa katika bango. Umeona, unafikia stage mpaka mtu baada ya kutengeneza tayari tangazo labda limeshashutiwa, anawekwa tayari katika list na tangazo linaanza kuruka kwenye vipindi na watu tunaona na shughuli inakuwa kama hivyo tena. Sawa. Bwana Mac Biba na mbili.
Kama kawa.
Karibu kwenye show.
Bwana fresh sana bwana Bago Bigo.
Sawa, Mac Biba.
Yeah.
Kitambo sana.
Yeah, kitambo kweli.
Sawa.
Yeah,
Ulishafanya tangazo na likawa linaruka sana East Africa.
of course.
Tangazo lilifanyikia wapi lile?
So tangazo ilifanya ilikuwa poster, let's say.
Posta eh?
Yeah, let's say katika mchongo wakati unaanza mpaka nikawa kufanya ile tangazo.
Yaani mpaka mchongo ukaupata.
Yeah, mpaka nikaupata. Kuna jamaa anaitwa Liumba.
Aliumba.
Liumba ni mtu mmoja ambaye anakuwa karibu na Bongo Movies, ni master master.
Ndio.
So ni mchizi wangu.
Bwana Liumba, heshima kwako kokote ulipo hivi sasa.
So Liumba ni mchizi wangu. So akanicheki, akaniambia bwana Mac Biba, so kesho hapo Mwananyamala kuna interview ya Adam Juma, nataka wasanii. So anatafuta kazi, anatafuta vipaji. So nikasema sawa.
Kwa hiyo sasa mtu hapo umeniambia kwamba mtu mpaka anafika anawekwa bango au tangazo lake linashutiwa, kuna mashindano ambayo yanakuwa yanafanyika.
Inaitwa kwanza interview.
Yaani kuna watu wanatafutwa pale kwa ajili ya kutengeneza lile tangazo.
Yeah, inaitwa interview. Yeah, after then, yeah, yeah, kwa hiyo nikaambiwa vile siku ya Ijumaa kweli nikatoka home na nini nikafika mpaka pale vijana pale Kinondoni.
Niko sijui hiyo issue. Ndio. Kinondoni vijana.
Unaingia pale. Yeah, nikafika pale, so baada ya kufika nikakaa, kuta watu walikuwa tulikuwa wengi sana, watu ni wengi sana na baadhi ya mastaa walikuwepo, japokuwa nao walikuwa wanahitaji kwenye kampuni ya Adam Juma.
Watu wengi.
Kwamba Adam Juma baada ya kufanya issue ile, ina maana kwamba akikuchagua kwenye kampuni yake na unafanya kazi yake.
Bana, lile tangazo ambalo kama ulishaliona East Africa, kuna jamaa ameathirika na madawa ya kulevya, yani alipita hivi akiwa smart, baadaye aliporudi hivi akawa amechafuka, yani kachoka, yani kwa utumiaji wa madawa ya kulevya. Alikuwa anaruka sana East Africa na huyu jamaa ndo alisimamia mpango mzima wa kuwa modeling kwenye lile tangazo. Alafu kumbe hicho alisimamia Adam Juma bwana. Jamaa ndo ananichana hapo. Kwa hiyo tangazo lile tengeneza Adam Juma.
Yeah, ile issue ilikuwa idea ilikuwa Adam Juma. So tukapiga interview pale, tulikuwa wengi kidogo. So kwa siku ile nikasema mimi nilivyofanya, niliona nimefanya, lakini nikahisi kabisa kunichagua inaweza kuwa ngumu kwa sababu tulikuwa wengi sana na baadhi nikaona na mastaa wengine.
Ndio. Mlikuwa sasa baada ya kufanyika lile tangazo mkaondoka, mkaruhusiwa kuondoka na mkaacha contact au ilikuwaje yani?
Yeah. Baada ya kufanya clip yako, ina maana umeacha namba ya simu ya kwako ya mtu karibu na alafu then baadaye wenyewe wanakucheki.
Wanakucheki.
So baada ya siku tatu kama nne tano hivi wakanicheki ile mmoja anaitwa Rehema. Rehema ndio yupo kwa Adam Juma.
Rehema. Hapo hapo kabla story haijaendelea, nataka uniambie mpaka wewe ukapigiwa simu, kile kitu ambacho ulivyoingia baada ya kuingia kwenye kile chumba na mkashindana, ulifanya nini pale? Yaani mimi nataka nijue ulifanya nini mpaka ukapigiwa simu ukapewa ule mchongo na ukaenda ukashoot lile tangazo.
Okay. Let's say niliingia kwenye kile chumba, unauliza maswali kwamba unauliza wewe ni msanii, unasema ndio mimi ni msanii na una kipaji eh.
Sawa.
So kama una kipaji basi unaona hizo kamera hapo ziko, basi onyesha kipaji chako chochote ya kwenye hizo kamera.
Ndio.
Hata kama una vitatu, mimi nionyesha yote vitatu.
Ulionyesha nini wewe? Ulionyesha nini?
Niliact kwanza kwa kuigiza, and then nikaimba kidogo.
Ulionyesha nini? Ulichoimba pale na ulichoigiza ni kitu gani? Sababu sio mimi tu nataka fahamu mpaka wewe ukapita ukapata ule mchongo wa kutengeneza lile tangazo.
Ya. Kwanza nilitumia copy ya JB, act kama JB, nikatumia nikavaa drama kama yake, then kama yeye, afu then unajua nikacheka.
JB. Kama drama kama yake. Ukacheka.
Nikacheka kama jamaa anavyocheka.
Alicheka vipi? Yule jamaa anacheka vipi kwanza yule jamaa?
Yule jamaa
Hebu yule jamaa hebu. Eti JB una uchekaji wako mpaka jamaa naye akapita akapata mchongo. Huyu jamaa alifanya vizuri baada ya kutumia key yako. Yeye akapata mchongo akapiga tangazo. JB una uchekaji wako. Alicheka vipi JB? JB anacheka vipi yani?
anakuambia, "Halo, napiga simu yako sasa.
Alo, sikiliza. Kamata huyo kijana alafu hakikisha maiti yake inakuwa chakula cha samaki. Geu vijana. Sawa, sawa. Kwa hiyo ikawa hivyo, ikanikaribisha.
Ikawa hivyo. Wimbo ambao uliuimba pale ni wa kwako au wa msanii mwingine?
Ulikuwa ni msanii mwingine.
Nani?
Ilikuwa ni wimbo wa Diamond.
Upi?
Yeah. Salamu zangu za kwanza azende kwa Maulana mama, cha pili chagaza umwambie asante sana, za tatu ni kwa dadangu Asma na Limaki mwana, mwambie usijali sijachoka na pambana.
Bwana jamaa anaitwa Macbiba, mimi naitwa Bago Boy ama Bigo Bigo BMC. Sasa jamaa baada ya kulipwa ule mtonyo, nataka uniambie baada ya wewe kulipwa pesa.
Yeah.
Sasa hivi tunajua issue nzima ya vijana, kuna starehe wanafanya za kupindukia yani, ambazo vimekisiri.
Yeah. Of course.
Umeshafahamu? Zinavunja mpaka maadili. Sasa wewe baada ya kulipwa pesa, baada ya kufanya ile tangazo ukalipwa, si ndio?
Yeah.
Sasa hela yako uliitumia vipi wewe? Sababu upo kama kijana sasa hivi hapa.
Yeah.
Bata mnaita bata, kuna nini vitu vya ujana ujana vingi sana.
Yeah. Yeah.
Unatumia kilevi?
Ah, kilevi hapana.
Utumii kilevi cha aina yoyote utumii?
Yeah, hapana.
Chochote utumii? Safi, inapendeza.
Situmii chochote.
Sasa nataka uniambie unamwambia nini sasa hivi kijana akipata mchongo kama aliyoupata wewe?
Let's say unajua sisi wengine tumetoka katika maisha ambayo maisha magumu kidogo. Sisi kwamba wazazi wetu kama mimi wazazi wangu wametengana, unajua.
Sawa. Ndio.
So kwamba pia tuna nyumba za ulisi, lakini nyumba zenyewe haziko Bongo, pia ziko vijijini.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo pia hata huko maeneo ya vijijini kunakuwa na wapangaji. So ule mtonyo baada ya kupata si yale malalamiko, si dressing board linakuja, sijui mara ufa, sijui umefanyaje.
Kwa hiyo
Kwa unakuta ule mtonyo anapeleka kule kufidia yes,
kuna jiko la kupikia bwana hapa kidogo, bati za nani zinakuja. Ikabidi
kwa kule kijijini kwa mtonyo nikipeleka naonekana Yesu, kwa mtu wenyewe anaona kweli. Kweli sanaa ina maana.
Safi sana. Kwa hiyo nje ya sanaa na lile tangazo unafanya muziki.
Unajua? Nje ya sanaa anafanya muziki kabisa.
Kuna track zako ambazo umeshaziandika zipo.
Yeah, na track zangu ambazo nimeziandika, let's say na track ambazo nirekodi ziko old school, zipo kwenye kabati tu, lakini zile naona kama vile ni old school, unajua sometimes kuzirelease naona ni tatizo, lakini nikikaa na watu wa kunisikiliza, kwa nini usipeleke, naona hapana, kwa sababu mimi naishaona muziki wa sasa hivi ni muziki wa aina gani.
Ndio.
Kwa hiyo nimejaribu kuchange pia na naweza. Kwa hiyo kama napata sponsor mzuri au mtu mzuri ambaye anaweza akazingatia, kwa maana tunafanya kazi na tutafika mbali.
Leo kesho umetoboa, pap, umepita kwenye channel. Una plani ya kutembea na star yoyote ambayo yupo kwenye key sasa hivi? Nani utaanza kutoka naye kwamba huyu nikitoboa tu mimi, yani mimi uniambii kitu wewe.
Let's say kwanza mimi ni muoga sana katika haya masuala ya mahusiano, sema wapenzi sijui nini. Hapana. Let's say nikitoboa kama kitoboa, kwa sababu yule mpenzi wangu atabaki kuwa mpenzi wangu. Labda huko mbele siwezi jua, siwezi kusemea moyo kwa sababu haya maisha unajua, siwezi jua, nikianza kang'ang'ania nasema na mpenzi wangu huyu ndio nitampenda mwanzo mwisho, lakini napoingia kwenye sanaa na napokuwa deep dive naweza nikachange kubadilika.
Sawa sawa sawa.
Lakini kikweli kuanzia sasa hivi bado sijafikiria kabisa mwanamke yoyote nikitoboa nitatafuta demu wangu, lakini kwenye game hapana.
Sawa sawa. Bwana Macbiba, mimi nakutakia kila la heri mwanangu, endelea kulisongesha jahazi.
Shukrani sana. Shukrani.
Anaitwa Macbiba, mimi nilikuwa naitwa Bago Boy ama Bigo Bigo BMC ukiniita, wala unakuwa haukosei. Safi, napendeza. Usisahau kunifollow Instagram kwa kuandika Bago Boy, pia usisahau kunifollow Facebook kwa kuandika Bago Boy pia Bago Bigo. Yaani ukiandika Bago B ile ba, yaani unaandika B A F R G O, alafu unaandika B I double G, alafu mwishoni unamalizia na O. Unaandika hivyo hivyo Instagram hivyo hivyo na Facebook pia unaandika hivyo hivyo. Safi, napendeza na kutakia kila la heri. Pia pole kama utakuwa na matatizo madogo madogo. Pia kama una kesi ambayo iko mahakamani pia naomba mimi nikupe pole. Alafu pia usichoke na pia usikate tamaa sababu hujui kesho umeandaliwa nini wewe hapo. Safi, napendeza. Chao, tutaonana tena siku nyingine.